Sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika banda la Benki Kuu ya Tanzania. Sisi Benki Kuu ya Tanzania tunashiriki katika maonyesho haya ya tano ya madini tukiwa kama wadau muhimu, ukizingatia kwamba Benki Kuu ina jukumu la kuishauri serikali kuhusu masuala yote yanayohusu uchumi na sekta ya fedha. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna wawekezaji wengi sana hapa nchini ambao wamejikita katika sekta ya madini. Watakapokuja hapa, vile vile tunawafundisha kuhusu kuwekeza katika dhamana za serikali, kwa sababu wanakuwa na pesa nyingi, lakini hawajui wawekeze wapi. Vile vile kutumia benki zetu, tunahakikisha kwamba benki na taasisi za fedha ziko salama na zinasimamiwa vizuri kabisa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa wale wachimbaji wadogo wadogo, unakuta kwamba hawafahamu noti zetu. Kwa hiyo tunawafundisha noti hizo waweze kuelewa zile alama za usalama zilizopo katika noti zetu. Na katika kutekeleza sera ya fedha, hivi karibuni Benki Kuu ina mpango wa kuanza kununua dhahabu moja kwa moja kutoka kwa wachimbaji wadogo na wakati, ikiwa kama njia mojawapo ya kuweka akiba yetu. Kwa hiyo atakapokuja hapa, vilevile tunaeleza umuhimu wa serikali kuwa na hiyo sera muhimu kwa ajili ya mustakabali mpana wa kukuza uchumi wa nchi yetu. Karibu sana mheshimiwa.
Tulitunga sheria tukasema serikali itaanza kununua dhahabu, tukasema hatuwezi kununua kwa sababu hakuna refinery. Refinery zimekuja na sasa hivi mnasema tena hivi karibuni.
Mheshimiwa, ni kwamba yani sasa hivi tayari tumeshapata baraka zote na kilichopo sasa hivi ni kazi kuanza, ndio kazi iliyopo na inaanza haraka iwezekanavyo, kwa sababu baraka zote zimeshatolewa.
Naomba nikuwekeni
Karibu, naomba tupatie zawadi kidogo kutoka Benki Kuu. Kuna na pochi hapa ya kutunzia noti ili uweze kuwa mwalimu wetu kufundisha umma jinsi ya kutunza noti zetu ikae katika mzunguko kwa muda mrefu na vipeperushi mbalimbali ambavyo utaenda kuvisoma.